Sofia, hivi kumbe Sofia bado yupo? Na ile kampuni ni ya kwake. Nilishangaa mno jamani. Kumbe mwenzangu alivyotoka kwa Juma akawa na malengo. Hebu ona kampuni kubwa hivi. Alipata wapi pesa zote hizi Sofia jamani? Hadi ameajiri watu. Ndo anahusika na kila kitu kwenye ile ofisi. Na mlinzi ndo akamfanya kuwa meneja. Sofia jamani, kuna watu wanakuwa na malengo. Kumbe alipotoka tu kwa Juma akajipanga sasa. Inabidi nitafute mtu wa karibu nijue Sofia amepataje hizi mali, kafanyeje fanyeje. Lazima nitafute nimjue Sofia kiundani zaidi. Leo nikampigie magoti Sofia, nimwambie tena naomba kazi anisaidie. Japo jamani, hata siamini kama kweli ile kampuni ni ya Sofia. Nahisi kama ndoto. Yaani Sofia, jamani. Lakini Sofia alinisaidia sana nilipokuwa mdogo. Alinitoa kijijini. Sofia ndo aliyonileta mjini. Lakini niliyomtendea sasa haitoshi. Naenda tena kumpigia magoti. Lakini nitafanya nini sasa? Sina namna. Niende tu nikamwombe msamaha. Niongee na Sofia vizuri, niweze kupata kazi tofauti na hivi. Na hivi virusi nilivyovipata vitanitafuna hadi mwisho bila lishe mimi. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi Nshumile, kuna tatizo? Mbona chapchapu hivi? Sio kawaida yako.
Tatizo wala halipo, isipokuwa kilichonileta hapa haraka haraka, kuna good news. Good news nakwambia, wale wachawi wetu wameanza kuumbuka mmoja baada ya mwingine. Nimeshangaa mno jamani, nikaona kwamba ili siwezi kukaa nalo moyoni, nikasema hapana, nifanye juu chini nifike nyumbani nikwambie tu. Hapana Sofia, nimeshindwa kukaa nalo, wacha nikwambie.
Good news? Niambie. Makubwa haya. Ni wachawi gani hao walioanza kuumbuka? Niambie Nshumile, kina nani hao?
Naomba tukae kwanza. Stori yenyewe ni tamu sana, haitaki kuongea wakati tumesimama, inabidi tukae tutulizane, nianze kudodosa sasa, utaielewa tu. Najua utastaajabu sana kwa sababu ni stori za kitambo, lakini ni nzuri, maana saizi ndo zimenoga sasa, zimefikia mahala pake, yani kama ni samaki yuko tayari kuliwa sasa. Yani Sofia, I hope utaenjoy, utaenjoy, trust me, utanishukuru baadaye. Naomba tukae kwanza.
Mwanangu Queen, tazama haya ndo maisha yangu. Najua mwanzo ulinihusia sana mwanangu. Ulihitaji kunisaidia, lakini mimi sikuonyesha ushirikiano. Naomba unisamee mwanangu. Naomba unisaidie mwanangu, nionekane kama mama aliyezaa mtoto, tena mtoto wa kike ambaye ameshaolewa tayari. Unajua kilichokuwa kinanisumbua mimi ni kiburi tu mwanangu. Mwanangu, sasa na maisha magumu sana. Naomba unisaidie mwanangu, nisaidie. Nisamehe sana binti yangu. Kumbuka mtoto mwenyewe ni wewe tu, sina mtoto mwingine zaidi yako, na sina pa kushika mwanangu. Jeuri langu limeniponza. Nisaidie binti yangu Queen. Mama, mimi sina tatizo na wewe mama, sina tatizo kabisa na wewe. Nakupenda kama mzazi wangu, kama mzazi ulionipa heshima ya kuitwa mtoto. Mama, nipo tayari, nipo tayari muda wote mama utakaonihitaji.
Hata kama ukisema uhame tunapoishi ni sawa tu. Ni jambo la kumwambia tu mume wangu. Na mume wangu wala hana shida kabisa mamangu. Na hata kama utaamua kukaa hapa akukarabatie nyumba yako, tutakutimizia mahitaji yote. Na mimi mama nitajivuta pale ninapoweza. Mama, hilo hata halina shida, wewe ni mzazi wangu. Mama, usihofu na usiendelee kusema hivyo tena mamangu. Binti yangu, nashukuru sana. Asante sana binti yangu Queen.
Jembe.
Jembe kabisa.
Da, Jembe. Kumbe Jembe ndio unaishi pazuri hivi. Yaani kila kona makamela, alafu nyumba nzuri balaa. Lakini hivyo nielekeza nipitie kule nyuma kule. Nilivyopita sasa. Yaani kila kona makamela, kila sehemu makamela. Ile inakatiza tu. Saa ngapi mlinzi asifike? Akaanza kunipiga mkwala. Akanipiga mkwala we, ikabidi nimuonyeshe SMS zako ulizokuwa unanitumia. Nikamwonyesha hadi na namba yako. Ina maana muda ule nakupigia ndio muda ambao alikuwa anataka apate uthibitisho kwamba ni kweli umeniita au la. Da, lakini Jembe, unaishi pazuri sana sana. Nimepapenda mno, ni pazuri mno, nyumba nzuri, geto zuri, pako vizuri, yani kifupi pametulia sana yani.
Yaani wewe Juma kumbe ndo bado kabisa. Umeona hapo tu. Bado nikikuzungusha huko nyuma ya nyumba. Kuna bustani kubwa kama lote. Bado kuna madimbu ya kuogelea. Kuna vitu vingi sana. Nikuchekeshe sasa. Juzi saa ngapi asije kunichukua Kazola? Akaanza kwenda kunionyesha nyumba. Nyumba nzuri kweli. Ananiambia eti ninunulie nyumba. Nikakataa, nikamwambia mimi lengo langu sio kununuliwa nyumba. Lengo langu ni kuishi na wewe kama mwanangu, unitunze na unilee kama nilivyokulea mimi. Ila target yangu, sitaki kumwacha mama Kazola hapa. Nikimwacha mama Kazola tu hapa, mambo yameshindikana. Nikishapelekwa kule, sitoruhusiwa kuja hapa tena. Yaani ni raha tupu. Nichague tu mimi nilale wapi, nichukue kipi? Ni mimi tu na kasiri langu.
Ah, aisee Jembe, unaishi maisha mazuri kweli. Yaani Jembe, laiti ungejua maisha nayoishi mimi kule, ungenisaidia jamaa wangu. Hivi unajua Jembe, natamani ungenifanyia mpango walau na mimi nikarudi hapa hapa. Wewe unaishi vizuri sana Jembe. Angalia matunda yako hapo ya kutosha, mabustani na visima vya kuogelea vipo. Kwa nini Jembe usiongee na Kazola ukamwambia kwamba unahitaji umlete rafiki yako hapa? Nifanyie mpango basi Jembe. Jembe, nifanyie mpango basi nirudi hapa. Nifanyie mpango niishi hapa Jembe. Mimi kule naishi lakini nanyanyasika sana. Unajua wachawi wa maisha yangu wako kule wote. Kama unavyojua kale kanshomile sikapendi hata kidogo. Lakini hata kenyewe hakanipendi. Mamangu yule mwenyewe hanipendi hata kidogo. Na mimi simpendi pia. Lakini bado yule mdogo wangu ni kizingiti kikubwa sana kwangu. Yaani mwenye unafuu pale labda ni shemeji yangu tule mke wa kale kanshomile ambaye naye ndio ananisevu angalau mambo ya misosi misosi. Japo hadi niende nikamwimbie mwimbie, nimbembeleze, nimsifie sifie, ndio nakula kwa tabasamu angalau. Lakini vinginevyo nikisema kwamba nisiende kula kule jikoni, nikijipanga pale mezani nile pamoja na mama na ndugu zangu, da, basi mama ataanza kunisimanga kutwa kucha, yani sintopata taradha ya chakula kabisa. Nilikuwa nakuomba Jembe, kama hutojali, nifanyie mpango basi nihamie hapa na mimi.
Kuishi hapa. Hebu ngoja. Ngoja nitalichakata leo.
Juliet, kulikoni hasa, kuna nini? Na kwa nini unaanza kunifanyia visa vyote hivi? Yaani mimi ni wa kunifokea kweli Juliet? Unathubutu kunifokea? Mimi mwanaume na akili zangu timamu? Hapana, haiwezekani. Bila shaka kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu. Sio bure. Na unaanza kunitwisha tena gunia la misumari upya. Hali yako nilikuwa nimeshasahau yote haya. Unaanza kunikumbusha yaliyopita. Ama kweli Juliet hujabadilika. Hujabadilika hata kidogo. Naanza kujuta kwa nini nilirudi kwako.
Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Na tushaanza na kupanga tarehe ya ndoa. Dominic, mimi wanataka kupita kwenye tundu bovu kiasi hiki. Kwa nini mimi tu? Shit.
Baba, mbona mimi sikuelewi elewi? Mbona kimya tu? Au na umeamua kumfata mama? Maana nani umekaa kimya, hakuna hata kitu chochote kinachoendelea. Nahisi kama mambo yote umesimamisha babangu. Sina taarifa yoyote ile kuhusu mchumba wangu Azam. Na nasikia ameacha kazi. Nasikia juu juu tu baba. Baba, ile jambo likoje? Baba, naomba uniambie, maana mimi hata sielewi elewi.
Mwanangu Chiku, mimi ngoja nikuambie tu ukweli. Kwa hali iliyopo sasa hivi, sidhani kama tunaweza tukaendelea na huo mpango wa Azam tena. Labda kama utahitaji uende mwenyewe ukaongee naye wewe kama wewe, lakini sio mimi. Na naomba usinihusishe kabisa na hizo habari zako hata kidogo. Nadhani umeona mama yako. Mama yako ameninusurisha kunipiga hapo. Tabia mama yako sio nzuri, lakini bora hata na mama yako kwa sababu yeye ni mke wangu. Nimenusurika kufukuzwa kazi. Mpaka hapa nimekuja nyumbani mapema. Nataka nipate muda kukaa niandike barua ya maelezo. Nijieleze kwa nini yule kijana aliacha kazi. Kwa nini kuna vitu haviko sawa pale kazini. Yaani mwanangu, kwa kweli, kuhusu swala la mapenzi, la mahusiano, si masuala ya ndoa, naomba uachane na mimi kabisa. Nenda we mwenyewe. Mimi hayo hayanihusu tena. Itanigharimu sana.
Baba, unasemaje? Unasema kwamba umeachana nayo? Hutaki kusikia kitu chochote kile kuhusu Azam? Baba, unasemaje? Unasemaje baba?
Ndiyo, niko sawa sawa. Ninasema haya nikiwa na akili timamu na uelewa wangu ule ule. Sijanywa pombe wala siumwi, niko mzima wa afya, nina akili timamu kabisa. Nimekuambia hivi, kama ni masuala ya Azam, unahitaji ndoa, nenda mwenyewe, usinihusishe mimi tena. Kama mkikamilisha, ukipata mchumba anayekupenda, yeye ndo atakuja kwangu kujitambulisha. Si mimi ndo nianze kuhangaika, kusumbua akili yangu. Na kweli watu wataniona mimi ni mpumbavu. Nitakuwa mzee nisiyekuwa na adabu wala hekima. Mwanangu Chiku, naomba upambane na hali yako. Wewe ni mtu mzima, utajiongeza namna ya kuchagua mchumba. Sio mimi wa kukusaidia tena.
Kwa hiyo Rose wifi yangu, hicho ndo nini sasa? Yaani umemaliza kunywa chai, vyombo umeviacha hapo hapo vinang'ong'wa na nzi. Hebu ona nzi walivyozunguka jamani. Rose, hiyo ni tabia gani sasa wifi? Utafikiria mgeni? Yaani chai nikupikie mimi na vyombo nikutolee wifi? Ah, wifi yangu, hivyo hata sio vizuri. Hebu viangalie vyombo jamani vilivyozungukwa na nzi. Tabia gani hiyo lakini? Kwa hiyo nimalize kula mimi, nianze kutoa vyombo. Nimekuwa mfanyakazi sasa kwenye hii nyumba. Sasa utakuwa una kazi gani? Wewe unahisi kakaangu alikuoa ili uje uwe ndani? Ili uje utawe ndani? Uwe ua twende mama? Kwa taarifa yako, kaka alikuwa na uhaba na mfanyakazi, ndo akakuoa wewe. Kwanza nani unayempazia sauti? Umekuwa mamangu? Kumbuka wewe ni wifi tu. By the way, kakaangu alikuwa amekosa mtu wa kumfulia, wa kumwoshea vyombo, wa kumpikia, ndo akakuchukua wewe kwenda kwa ujue majukumu yako. Oh, we vipi? Mawifi wengine? Ha, wifi Lozi, yote yanatoka wapi jamani? Mimi sijakwambia kwa ubaya, nilikuwa nakwambia tu. Kweli chai nikupikie mimi, nikutengee mimi, hata vyombo nikutolee. Wifi, sasa maneno yote yanatoka wapi jamani? Jamani, sasa mimi kosa langu ni nini? Wala usinipazie sauti. Usinipazie sauti kabisa. Pambana na hali yako. Mimi na stress zangu kibao, sitaki uniongezee za kwako. Ndio maana mamangu huwa hakupendi. Kaka naye sijui alijichanganya vipi tu. Hivi alikosa mwanamke wa kuoa akakuchukua wewe? Mtu mwenye hata hujielewi.
Aha, jamani, kakangu sijui macho yake alikuwa wapi jamani. Kweli hakuona hata walembo walembo jamani, mpaka akaamua kukuchukua wewe. Basi tu jamani, tutafanya nini sasa?
Lakini tulisikia kwamba kuna wakati baada ya kuwa umeachika kwenye mahusiano yako ya mwanzo wewe na Katunzi, baadaye ulikuja kupata mchumba wako ambaye alikuwa ni wa mwanzo. Kwa tetesi za chini chini alikuwa akiitwa Dominic. Vipi, hii ikoje? Ni kweli kwamba una mchumba kwa sasa au ni propaganda za watu tu?
Ni kweli niliachana na Katunzi, lakini tangia nimeachana na Katunzi naweza nikasema kwamba kwa sasa nipo single, sina mchumba mimi. Labda kwa hapo baadaye naweza nikawajulisha kama kutakuwa kuna kitu tofauti, lakini bado nipo single tangia nimeachana na Katunzi. Sina mahusiano na mtu yoyote yule mimi.
Oh, sawa Juliet. Tunajua kwamba we Juliet ni mtu maarufu sana. Ni mwanamke mmoja una mvuto, lakini pia ni mwanamitindo. Inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kuamini kwamba unaweza ukakaa kwa kipindi chote hiki pasipokuwa na mahusiano. Inawezekanaje? Ni kweli hili jambo? Inawezekana kwamba kweli ukawa huna mchumba wala mahusiano yoyote yale kwa sasa? Inawezekana hii?
Ndiyo, inawezekana tu, why not?
Hauna mchumba? Uko single? Kwa hiyo Juliet, umeamua kwenda kufanya interview ili unikomeshe? Haunitaki tena? Mbona siamini kitu hiki? Vipi akikiona mama hiki kitu? Itakuwaje mama kama ataiona interview? Oh my God. Yesu wangu. Jamani.